Ubabe wa simulizi. Ni ukweli usiopingika. Soka ni moja kati ya mchezo wenye ushawishi mkubwa sana duniani. Natambua kuna ligi nyingi za mpira duniani, lakini ligi ya Uingereza ndiyo yenye mashiko sana na kufuatiliwa ulimwenguni, mpaka kupelekea wengine kuwa wagonjwa sababu ya mahaba yaliyopindukia juu ya vilabu vyao vya soka. Leo nitakujuza kuhusiana na jambo ambalo pengine umeliona lakini hukulitilia maanani. Embu jiulize, ifikapo mwezi wa 11 na wa 12, rangi za kamba za viatu vya wachezaji, nembo, hata vitambaa vya manahodha hubadilika na kutawaliwa na rangi za upinde wa mvua. Kwa nini hili linafanyika katika ligi hii pendwa duniani? Na sio hayo tu, na mtaani pia mpaka maafande hushika bendera zenye rangi za upinde wa mvua. Hivi hii ina maana gani? Je, ni mvua kweli au kuna kitu wanamaanisha? Embu keti chini, ikibidi vaa barakoa nikujuze. Ngoja nikuonyeshe mfano wa vilabu. Tukianza na Manchester United, embu tazama mwenyewe. Na hii ni timu ya darajani yani Chelsea, wakitii mabadiliko haya katika jezi, nembo mpaka vitambaa vya manahodha wao. Tazama, hawa ni wachezaji wa Leicester City wakionyesha kamba za viatu vyao vya kabumbu. Ni sheria, kama hujui hili naomba ulijue. Lazima timu zote zibadili mionekano ya jezi zao au lebo, bila kusahau kitambaa cha manahodha, na vyote viwe rangi ya upinde wa mvua. Rangi za upinde wa mvua ni rangi rasmi katika bendera ya LGBTQ ambayo inaonyesha wazi vitendo ambavyo wanaviunga mkono na kuvipigia chapuo. L inasimama kama lesbian, ikimaanisha jamii ya wanawake wanaoshiriki tendo la ndoa kwa jinsia moja, huku G inasimama kama gay, ikimaanisha jamii ya wanaume wanaoshiriki tendo la ndoa wenyewe kwa wenyewe. Na B ni bisexual, ambao wao hawajali kote wapo, hawachagui jinsia yoyote, twende tu ili mradi kutimiza matakwa yao. Kiufupi nisiendelee sana, na hii ni kampeni mahususi inayodumu kwa wiki mbili ndani ya miezi miwili, yaani mwezi wa 11 na wa 12 katika mwaka, na hili limechochewa sana na ligi hii inayotazamwa na mamilioni ya watu duniani. Je, ulikuwa unalijua hili? Pengine nikupitishe tu kwenye kauli zao za kishujaa za Premier League, yaani ligi ya Uingereza, eti huu ni mchezo wa kila mtu, this is everyone's game. Kama ulidhani wazungu wameishia hapo, haya nyie watanashati fungueni mlango. Angalieni hizo nguo mnazozivaa, nyingine zinaunga mkono jitihada zao, na kupitia nguo hizo hizo wanaweka alama ya upinde wa mvua. Ni wewe tu sasa unaweza kuchagua uendelee kudamshi na nguo hizo huku ukisapoti itikadi zao, au baada ya mimi kukujuza uachane nazo. Jina langu ni David Paul. Ukipita Instagram usisahau kunifollow kupitia peji yangu ya David Paul JR underscore.